Ni siku yangu ya kwanza kuja kwa hii kanisa na nimefurahia kuungana na nyinyi, mbarikiwe. Na nitakuja kutembea tena. Mimi naishi Mombasa, najitayarisha kurudi shuleni, lakini nikirudi tena nitatembelea. Mbarikiwe sana.
Amen. Asante. Kabla nilikutana na, I don't know today. Where are you, Lois? Where are you? She's also in Mombasa. Come over. Yes. Nilikutana na hii familia kupitia mama yao. Tusalimu pia. I don't see her.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lois. Hii ni siku ya pili kuja hapa. Last Sunday nilikuwa hapa nikaombewa, nikashukuru Mungu, nikashukuru mlivyoniombea. Nitazidi kushirikiana na nyinyi.
Asante. Ni wajibu utukufu wa Mungu onekane. Shangilia unapoenda keti. Thank you. Indeed, meeting some people, it's meeting doors. Ni kukutana na milango. Khekhulatsa bandu barule Mombasa nesatoko khebekhaye muchindebe chimbi ino. Khewalekhele bekhaye inyuma ila. Sikholakho bulayi ta. Ibiza ulenya musatsa nosotesya nowasoma wakhola waola university. Wolekele mu class 6 chendeyale. 6 out. Nebe anda harusi. Hawa wasichana wawili vile mnaona baba walifariki, lakini kabla chochote nimeona wakirekebisha paa la mama yao, wametoa mabati mzee, wamewekeza upya. Hii vacation vile wamekuja, wameenda wamenunua tiles, wameweka kwa nyumba ya mama yao. Natamani watoto wenu wakumbuke kama hao, wakumbuke. Na ukiona uhusiano wao na mama, mama yao ndio wanawaleta nyumbani. Mama anajivunia hawa. So mmekuja Christmas nyumbani, mnafanya nini yenye tutaoneako huko nyumbani? Okay, najua nimewakanyaga kwa vidole. Bwana anisamehe kwa sababu nimewakanyaga kwa vidole. Lakini nataka tufanye kitu chenye mzazi anaweza tujivunie. Tumbadilishe, tumtoe mahali fulani, tumweke mahali fulani. Si lazima ukuwe mtoto mwanaume, hata wasichana. Kuna mtu alisema what a man can do,
A woman can do better.
Do it better. Sawa? Aya, hatuko kwa personality sana, lakini tuko kwa kabla uongee na kugawia nguvu zangu Bwana. Nakugawia nguvu zangu. Nakugawia nguvu zangu, nakugawia spirit yangu. Ninajua chenye niko nacho. Ya, mimi najijua mimi ni nani. Ninamgawia nguvu. Bwana asifiwe. Namgawia nguvu. Asiogope mambo yote na polisi. Nilimtoa kwa kifungo ile siku yenye nilisema namtoa. Hakuna kitu chochote kibaya. Na kwa sababu Mungu amemleta pia, wote ambao watatajwa pale, kwa sababu ajali haina kinga na hawakutaka ajali. Nobody in his group atapata kitu kibaya. Ninawatoa. Ya. Mwenye ajui naongea kuhusu ajali yenye imefanyika juzi ya nyumba. Kuna nyumba imeanguka ghorofa 6. Huyu amekuwa foreman hapo. Kuna directors wenye wako na TV, naongea kwa watu wenye wako na TV. Hata radio walisema namna gani? Hata radio. Kuna ghorofa ilianguka ikaua watu kadhaa, sivyo? Watu 7, sivyo? Ameniambia watu 7. Kama si Mungu, huyu ndugu yangu angekufia huko. Hamjui vile ilikuwa.
Na tulikuwa tumeombea mtoto wake hapa, mtoto Sunday. Akarudi kazi. Wenye wamekuja Jordan, msiwahi angukiwa na nyumba kwa jina la Yesu. Msiwahi pata ajali kwa jina la Yesu. Mungu awalinde. Nikianza kutafakari hivyo nasema kweli Mungu wewe ni wa ajabu. Ilikuwa hiyo Jumapili. Can I remember the date? Somebody remember please. Date 17, is this so? 12? 12th? Yeah. Ghorofa inaanguka 17th, sivyo? Yeah, ghorofa inaanguka 17th nikiwa niko kwa kina Mama Assembly, is it so? Yeah. Saa hiyo tukajua ghorofa imeanguka Fremont. Oh my God. Vile ako hivi ako na tension, shock. Mtu mwenye umeongea naye ni ukiona na anakufia kwa ghorofa, mwenye mmeshinda naye, mmefanya naye mjengo, koroga. Bandu rule Nairobi befale suti ya mrapara bati ya hospitali. Kwanya hana. Huyu amefanya ni architecture. Is it so? Yeye ni architecture. Tutumia yeye na ingine. Yeye ni architecture. Hata amefungua kampuni ya ujenzi. Is it so? Anaweza simamia contract, anachukua tenda, is it? Tuseme kama shule inataka kujengwa, yeye anaweza simamia ijengwe, apeane vifunguo tu. Huyu msimuone ni wakoroga tu. Amekuwa akisoma, tuliombea barua yake juzi. Kwa hivyo kazi mojawapo zenye wamefanya ni hii yenye imeanguka. Na hiyo siku alikuwa ako kazini, atatuambia tu story na tutasikia. But I hear me say alitoka tu hivi. Sijui ni dakika ngapi, wakati alitoka tu hivi na ghorofa ikaanguka. Mungu awatoe kwa hatari. Mungu awatoe kwa shida. Mungu awatoe kwa mitego. Hamsemi amen, mseme amen. Mungu awatoe kwa mambo yakiwa mabaya. Asiwache kuangamia. Yeah. Hatutaangamia pamoja na wenye waamini. Hatutaangamia na wenye wamjui Mungu. Sema nitaokolewa. Sema nitaokolewa. Thank you. So nataka salimie, atuadhitie kwa ufupi tu na tuombe. Kwa sababu kama hatutashughulika vizuri, hiyo ndio inakuanga chanzo cha mtu kuwa mwendazimu. Na mnaweza sema kwamba ni mapepo, kumbe ni ile trauma. Uone watu, kuna mtu mwenye alikuwa ameenda kuhesabia mawe yake nadhani. He told me so. He will tell us. Alienda akamwambia nimesali. Huyu ni foreman. Akakuwa ameenda kuhesabu mawe yenye huyo amebeba. Kama kuna mtu ameinama kwa simu, mwambie si saa ya simu. Kama uko na date leo imefika. Manyire muli mwenye kwira mwenye tande lijinera. Oli muno wenya kuchakula senje uwo, oli muno kidogo kulole khotsa olindwa abundu. Ifu kwitsire mukanisa. Khulekere senje khulekere bundu yosi. Praise God. Akaitwa akafanya hiyo kazi, wakati alitoka nje sijui atatuambia kwa hapo. Let's just get from the horse's mouth. Thank you.
Asante.
Let's get it.
Apostle, pastors na washiriki.
Amen.